Tukafanye tathmini kwa walimu wetu, kwa watoto wetu, tuwachambue watoto kwa uwezo wao, tuwachambue walimu kwa utendaji wao. Cha kwanza ni tathmini, na ninaamini kila shule itakuwa na ripoti ya tathmini, kila kata itakuwa na taarifa ya tathmini, na kila wilaya itakuwa na taarifa ya tathmini kwa kila shule. Sisi ni viongozi, tuweke ubosi pembeni, twende tukatende kazi. Ubosi hauleti matokeo, utendaji kazi unaleta nini? Matokeo. Wewe ni afisa elimu, hata wakati mwingine ikibidi, ingia onyesha unapofundisha. Twendeni tukatende kazi, tuache ubosi pembeni, tuache kusikiliza rumors. Ukijua unafika mahali unaambia watoto wao wafaulu. Kiongozi ukifika pale usikilizi rumors, unaweka mikakati na umeshafanya tathmini yako, unaingia kazini kufanya kazi kuleta matokeo. Mimi nilipofika Bahi walisema Bahi wewe ni ya mwisho, sijui utafanyaje, na wanakushangaa. Ndio hii Bahi inayosemwa hapa imeingia 10 bora na haina shule za private. Usisikilize rumors, tumia nafasi yako kuleta matokeo, uache legacy. Ikibidi kwa watoto wale ambao wako very slow learners na muda umebakia kidogo, twende tukavae vibwebwe, tuingie kazini, tufanye kazi, kujitoa kwa zaidi.
Katika tunafanya hivi tathmini tukazigundua kuna shule zina changamoto. Kwa mfano hiyo tuliyosema ilikuwa na asilimia 8 ilikuwa ina walimu wanne kipindi kile. Tukagundua kuna shule zina madarasa 4, kuna shule zina walimu 6. Walimu wa Bahi tunawapongeza wao, changamoto zote hizo waliziweka pembeni. Kwa mfano kuna shule moja ilikuwa ya 3 mwaka 2021, hata mwaka huu imeingia kwenye 10 bora, inaitwa Chitalalo shule ya msingi. Ile shule baada ya kufanya tathmini ya hivyo ikaonekana ina walimu 6 tu na ana watoto zaidi ya 700, lakini ilikuwa ya 3 kiwilaya na iliingia kati ya shule 10 bora za serikali katika mkoa wa Dodoma. Tukajifunza kwamba kumbe katika hiki, ukitaka staff yako mwalimu mkuu iwe vizuri lazima uwe front line. Na ndio maana nasema the speed of the leader is the speed of the team. Sisi Bahi tumefanikiwa, hakuna maajabu mengi. Maajabu yako kwa walimu wakuu. Walimu wakuu wameamua kujitoa kufundisha, lakini pia walimu wale wa darasani kuona walimu wakuu wanajitoa, kuona wao wanaamua kufundisha. Kwa hiyo mwalimu mkuu anapofika kwenye kufundisha anavua ule uwe mwalimu mkuu anaweka pembeni. Kwa hiyo ukienda shuleni unakuta walimu wanashuhudia mwalimu mkuu anafundisha somo hili, mwalimu mkuu na anaongea sio mwalimu mkuu, anaongea mwalimu wa kawaida.
Mara nyingi tunajiita kwenye mikutano. Kwenye mikutano kama hii tunaweka vitu vizuri, strategy ambazo ni nzuri sana, lakini baada ya kuwa tumeweka hizo strategy, Mheshimiwa Katibu Tawala, hamna ufuatiliaji ambao unafanyika, hamna ripoti ambazo zinatolewa juu ya utekelezaji wa kile ambacho tumekiweka kama mikakati. Na kwa sababu hamna ripoti, basi hamna feedback yoyote ambayo inatolewa. Na hata ripoti zikitolewa labda kutoka kwenye ngazi moja kwenda kwenye ngazi nyingine, basi hizo ripoti huwa zinakaa kwenye shelves na hamna feedback ambayo inatolewa, na hatimaye hamna mabadiliko yoyote ambayo yanatokea. Naomba nipendekeze katika kikao hiki kwamba naomba tuweze kufanya ufuatiliaji, tukatoa ripoti na ripoti zile zikasomwa na kutolewa feedback katika level zote.
Ndio maana tunaitaka, na kimsingi inawezekana tukaitoa tena, msije mkafikiri ndio tumeitwa mara ya mwisho kama alivyosema. Ukishakuwa na A huwezi kuitwa mara nyingi. Mtu ukitaka, usipotaka maneno wewe mwambie mtu pata A. Ukipata A mtu atakwambia good, excellent. Kama ni baba atakwambia unafanana na nini baba yako. Full stop. Ukishakosea ukapata F kwenye maisha, I say mara utaitwa mchungaji, akiondoka mchungaji wanaona hatoshi, wanakuitia na mganga wa kienyeji. Maana sisi hapa tunahusika.